Bana, weekend yako imeendaje bana, na siku ya leo umeianza vipi mpaka dakika hii? Naamini kwa namna moja ama nyingine, licha ya kwamba kuna changamoto, lakini mambo yatakuwa ni bam bam. Naitwa Official Roykan _255. Karibu sana kwenye NewsBox. What's poppin'? Tumezoea bana, kikawaida bana, watoto kuna namna wananunuliwa matoi kwa ajili ya kuchezea, lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwa mtoto wa Nandy na Billnass, kwa sababu anasema mwenyewe kwamba alimwachia mtoto simu kwa ajili ya kuchezea, lakini kitu alichokikuta bana, alikuta mtoto ameshavunja simu, amevunja screen na vitu kaa hizo. Msikilize Nandy kwanza, yeye mwenyewe analielezea vipi hili tukio.
Jamani, hebu imagine huyu mtoto hii simu nimemkuta anaiendesha kama gari, anaiburuza chini na kuibonda. iPhone 15. Unapiga kelele. Ha ha ha, utamueleza Nengatronics. Jamani, simu imevunjwa. Da.
Nadhani umemsikia Nandy mwenyewe hao amelizungumzia hili tukio la kukuta mtoto wake amebonda bonda na kuichezea simu, anaiendesha kama gari, stuff like that. Lakini tumezoea mara nyingi watoto wakikosea bana, kuna adhabu ambao huwa wanapewa. Mtoto labda unaweza kumvuta mashavu, kumtia makwenzi na vitu kaa hizo. Lakini alikuwa ni mwanadada Nifa, alikuwa kwenye duka la Nengatronic na akabahatika kumuulizia kuhusiana na issue ya mtoto wao aliyovunja simu. Ile mtoto simu ameifanyaje? Ni kwamba ameitengeneza ama vipi? Kiutani sasa Billnass amefunguka na kusema kwamba kuna namna na yeye mtoto inabidi wamtengue mahali. Huyo hapa Nenga akilielezea hilo swala.
Alafu nimeona ile simu imepasuka, mmeshatengeneza kioo?
Kutengeneza bado. Tunaangalia namna tumvunje na yeye, maana mambo katika vitu vyote unaendaje kuvunja simu tena iPhone 15?
But in case imepata tatizo inawezekana
Kuna miwani za kuvunja, kuna chupa sio za maziwa za kuvunja, unavunja simu.
Jamani.
Wiki iliyopita bana imekuwa na vituko vingi kama hivyo yani. Nandy na mtoto wake na vitu kama hizo, lakini wiki hii imeanza vizuri kwa kila mmoja naamini kwa namna moja ama nyingine, lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwa mwanetu Toto Badi Man, kwani ameshare experience akisema kwamba si leo asubuhi tunatoka zetu Johannesburg kwenda mji mwingine, tukapanda ndege hii. I say usiombe hii kitu ikukute, utaimba Mungu ibariki. Chuma imepaa fresh kabisa. Ilipofika angani ikaanza kupiga hizo kelele kubwa kweli ndani ya ndege. Ghafla ndege ikaanza kuyumba, sijui ilikuwa inatokana na nini, sijui ilipita juu kwenye mawingu ama la. Japo kutingishika kwa ndege kisa upepo na mawingu ni jambo la kawaida, ila kwa sababu ile ndege ilikuwa na kelele nikazidi kuona leo ndo mwisho, umekaribia, right? Akasema namshukuru Mungu tulifika salama, lakini imenibidi nilale masaa 6 ndo niweze kusikia vizuri. Huyo hapo ni Marioo ambaye ameshare experience yake bana kwamba walipanda ndege, lakini kilichowakuta ndo kama hicho kwamba ndege kuna namna ilikuwa ikiyumba na kupiga makelele mengi na ikamsababishia aanze kuhisi kwamba Mungu ni bebe sasa, ni Mungu ndo naelekea kwenye umauti. Share na mimi experience yako kwanza na wewe kidogo. Hivi mara ya kwanza kupanda ndege ni kitu gani ambacho kilitokea kwenye ndege ukaona sasa hapa Mungu njoo tutetee wanao? What's poppin'? Tutoke kibongobongo kidogo na tudondoke mpaka nchini Nigeria, huko ambako siku kadhaa zimepita, maelfu na mamia ya watu walikusanyika kwenye tribute concert ya kuaga mwili wa marehemu Mohbad.
Huko ambako walikusanyika pia wasanii wengi huko nchini Nigeria, akiwemo Zlatan, akiwemo Davido and stuff like that, na mastaa wengine ambao wanaondokaga na kijiji upande wa huko. Sasa polisi nchini Nigeria bado wanaendelea uchunguzi wa kipi kilichosababisha umauti wa ndugu yetu Mohbad, lakini kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zikienea mjini kote, mjini Lagos na nchini Nigeria kwa ujumla, inadai kwamba jamaa kuna namna alivyofukuliwa kwa namna moja ama nyingine, inasemekana kwamba kuna damu ambayo ilikutwa bado ni mbichi katika kaburi hilo. Hivyo inadaiwa na kusemekana kwamba jamaa alizikwa akiwa bado yupo hai. Nisikilize maoni yako kwanza katika hili, lakini pia kubwa kuliko ni hii hapa ambayo ili happen siku kadhaa hivi zimepita nyuma baada ya hilo tukio la kuuaga mwili. Msanii Davido alionekana mahali ambako alikuwa ni kama restaurant fulani hivi ambao alikuwa wakipata menu na vitu kaa hizo, lakini Davido kuna namna alifika eneo ambalo alikuwa ametengewa chakula na kukitoa. Hii kitaalamu tunaiita vipi tukiwa kama wataalamu wa hizi mambo? And then to jump kwenye VAR na Raston for Mzee Baba.
Kama kawaida kwenye kona ya VAR leo tuna story kadhaa ambazo zinaangazia kwenye kona ya spoti ambapo tunakuwa tukikutolea matukio ambayo yanajiri kipande hicho. Kwenye story ambayo ipo leo ni mgogoro unaoendelea kati ya winga wa Manchester United Jadon Sancho na kocha wake Erik ten Hag. Kukukaribisha naitwa Raston 4G, mme wa mtu. Inasemekana Sancho amezuiwa kutumia vifaa vyote vya mazoezi katika timu ya wakubwa. Uamuzi ambao umeelekezwa alipokuwa kwenye viwanja vya mazoezi vya Carrington umechukuliwa ikiwa ni mwendelezo wa adhabu kutokana na mgogoro wake na kocha wa Manchester United Erik ten Hag. Sancho amegoma kuomba radhi bana baada ya kumshambulia kocha wake kupitia mtandao wa kijamii ambaye inadaiwa anataka winga huyo aombe radhi na akiri makosa yake ndipo arejeshwe kikosini. Tangu aondolewe katika kikosi cha kwanza, Sancho amekuwa akifanya mazoezi na timu ya vijana. Pia hata wakati wa chakula hatakiwi kutumia sehemu inayotumiwa na kikosi cha kwanza. Inadaiwa kuwa mchezaji huyu alikuwa na tabia kuchelewa mazoezini mara kwa mara na alishindwa kufikia viwango vinavyohitajika na kocha wake. Kufuatia sakata hilo, mpenzi mtazamaji wa Kasaco TV, Jadon Sancho ameamua kuifuta kabisa akaunti yake ya Instagram kuepuka usumbufu na maneno ambayo yanatolewa na mashabiki mjini Instagram. Hicho ndicho kinachoendelea sasa hivi kwenye kona ya VAR. Nime sign out hivyo, naitwa Raston 4G, mme wa mtu aka Mzee Baba. We make it happen.
Appreciate Mzee Baba, umetisha kwa kipande yako kona hiyo hapo. Anaamini kuna watu ambao ni wa kipande chako huko upande wa burudani za michezo na vitu kaa hizo. Kwenye entertainment story bana, tulikuwa na zile ambazo tulikuwa nazo na tuna sign out kama hivi, lakini pia nikukumbushe kudondosha comment yako katika kila ambacho kina happen hapa ili tujue nini tunatakiwa kukifanya ili endelee kuburudika kupitia sisi. Official Roycan _255 ndio jina langu. Hii hapa ni Kasaco TV. What's poppin'?